Beat right here. Na leo hii hapa tupo na hawa dada ambao wanacheza nyimbo za kiasili kutoka Tanzania. Unajua Tanzania kuna mambo mengi yana happen hivi sasa, ukiachilia masuala ya vurugu na maandamano na kifo cha MC Pilipili, lakini leo tuko na hawa dada zetu wakiwa wanasema wanamwaga radhi kwa staili ya Kiswahili. Unajua tena Uswahilini mitaa ya Buza na maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam. Sasa nataka nikwambie jambo moja kuhusiana na utamaduni huu hapa ambao unaona kwenye video hii hapa ambao tunaangalia sasa hivi. Tamaduni ya nyimbo za asili kwa nchi za Kiafrika, especially Tanzania, ni tamaduni ambazo ni za zamani na miaka mingi sana watu wamekuwa wakifanya hivi, lakini kitu ambacho kifahamu ni kwamba Watanzania wenyewe wanapenda sana aina hii ya ngoma za asili na kibongobongo au Tanzania. Ngoma za asili ziko kwenye mikoa tofauti tofauti. Kwa mfano mkoa wa Iringa una ngoma yao, ukienda kusini huku Mtwara wana ngoma zao wanaita Sindimba. Ukienda Tanga kule kuna kitu kinaitwa Baikoko, na ukija Dar es Salaam hapa kuna kitu kinaitwa Segere na Mdundiko na aina nyingine za ngoma za asili. Sasa kwenye video hii hapa ambayo unaiona hii ngoma ambayo wanacheza mara nyingi inakuwa ni mchanganyiko, yani of course sio ngoma kwamba wanapiga, lakini ni mchanganyiko wa mziki wa singeli na mnanda na ngoma za asili. Sasa ndio unapata mziki huu hapa ambao tunauona hapa, lakini ni vibe. Ukipata bahati ya kuhudhuria moja ya hizi wanaita vigodoro, kama wewe ni mtoto wa Uswahilini, hata kama wakishua, ukipata bahati ya kuhudhuria ngoma hizi, bwana, inoma sana, hutaka usahau. Yani Uswahilini kuna best experience. Na nikisema best experience, angalia kwenye video hapa mambo yanafanyika. Alafu sasa tukirudi, nitawaelezea sasa vitu gani ambavyo unapaswa kufanya na vitu gani ambavyo haupaswi kufanya ukiwa kwenye mahudhurio ya aina hii ya muziki ya matamasha ya hivi ya Kiswahili ambayo sana sana yanafanyika Tanzania na kidogo sehemu za pwani kama Mombasa na sehemu chache, lakini Tanzania sana ndio unaweza kukutana na vitu hivi. Angalia hapo kidogo, alafu nikirudi nitakueleza vitu vya kufanya, vitu ambavyo sio vya kufanya, yani zile do's and don't. Oya, Uswahilini sio poa mwanangu. Unaona bwana? Mimi niko nawe hapo stoki. Alafu pia nawe utaniandikia kwenye comment hapo, uniambie vitu gani ambavyo unapenda na ambavyo hupendi kwenye aina hii ya muziki ambao unafanyika sana sana Uswahilini. Wanaita vigodoro, wengine wanaita baikoko, wengine wanaita sijui kangamoko. Uswahilini raha sana. Sinaona kama hivi. Alright. Sasa nadhani umejionea jinsi ambavyo muziki huu Wa vigodoro, singeli na mnanda umechanganyika una vibe kiasi gani? Sasa nataka nikutajie, kabla sikutajia vitu ambavyo sio vya kufanya ukiwa unakwenda kwenye mziki huu, nataka nikutajie sehemu kubwa ambazo unaweza kwenda kuhudhuria matamasha ya hivi na shughuli za hivi na uka enjoy good music na mambo ya Kiswahili. Sehemu sana ambazo unaweza kufika na kukutana na muziki wa aina hii ni Mbagala. Mbagala rangi tatu pembeni. Nadhani Mbagala almost yote ile pale. Mbande huko si wapi kuna shughuli za Kiswahili sana hizo utakutana nazo na zina vibe zake. Sehemu nyingine unaweza kwenda Buza, yes, Buza kwa Mpalange. Hey, you're right, unajua naongelea nini? Buza kwa Mpalange. Unaweza kwenda Manzese katikati mule Midizini, hizi hapo utakutana nazo sana. Sehemu zingine ni watu wangu wa Kigogo, mnajua Kigogo Ruanga, Kigogo wapi kote huko. Mziki wa design hii, matamasha kama haya huwezi kukosa kukutana nao. Mimi mwenyewe nimetokea Kigogo, najua Ruanga yote ile unashangaa kinaamshwa tu. Sehemu zingine unaweza kwenda kukutana nazo airport kule Temeke, yes Temeke una enjoy sana ukifika kule, vitu hivi vinafanyika sana. Sehemu ambazo huwezi kukutana navyo vitu hivi kabisa ni Masaki, Mikocheni, Oysterbay. Kwa washua huko hawawezi vitu kama hivi, lakini najua washua pia wanapenda kujichanganya na hizi hapa culture za Kiswazi, lakini it is what it is. Sio rahisi kuzikuta maeneo ya Masaki, Ushuani huko. Unaona bana, watu wa Mbweni, watu wapi huko ni ngumu, lakini mitaa ya Kiswazi basi unakutana na vitu kama hivi na ukaenjoy kinoma noma. Eh bwana, culture yetu ni yenyewe. Sasa nilikuambia kwamba ningekuambia vitu ambavyo usifanye na vitu ambavyo unaweza ukafanya ukiwa unahudhuria kwenye matamasha haya. Kitu cha kwanza mwanangu, usije ukaenda na tapali lako au dogoli. Nikisema dogoli mnaelewa watu wa Uswahilini, yani simu kubwa yani, mbala wanaita mbala, simu kubwa lako umeenda nalo kwenye shughuli hizi, ujue unaliacha. Hiyo kitu cha kwanza usifanye. Kitu cha pili, kwenye shughuli hizi hapo ukienda, usiende na demu wako, kwa sababu nakuhakikishia utamwacha huko, watakuchukulia mwanangu. Kitu cha tatu, usijaribu kutongoza mwanamke kwenye shughuli hizi kama we ni mgeni, hata kama ukiwa na hela. Narudia tena, hata kama ukiwa na hela. Kwa sababu gani? Wataalamu watakuandikia kwenye comment hapa, watatuambia kwa sababu gani, lakini hivyo yani usije ukaenda pale mshua mtasha umeng'aa, unategemea utaenda pale utang'oa na maisha yako yatakuwa poa kwa siku hiyo. Hapana. Mademu ya Waswahili na wana hela, sometimes umechoka, chafu mbaya, wewe umekuja umekoga umependeza, lakini bado watakutupa vile vile. Bana, sio poa. Jambo la mwisho la kukuongezea hapo ni kwamba moja kwa moja usije ukaenda pale kwenye hizi shughuli za hivi ukawa una hela nyingi mifukoni. Watakwala, watachukua. Nikisema watakwala unaelewa, watu najua masela wana balaa. Hivyo vitu sio vitu vya kufanya, lakini vitu vya kufanya kwenye zile do's and don'ts, vitu vya kufanya hakikisha tu unaenda pale unakuwa una mitungi, yani unakuwa na uhakika wa pombe, ndio utaenjoy zaidi. Tena za bei rahisi tu, hakikisha unakuwa nazo za kutosha. Alafu pia kitu cha pili, hakikisha unakwenda na washikaji zako. Oya, Uswahilini kuna mambo mengi sana, lakini all in all, hiyo ndio ilikuwa experience yetu ya mziki wa kitaa, mziki wa vigodoro na baikoko, na wenyewe wanaita majina mbalimbali, lakini mziki wa Kiswahili. Kwa hiyo usisahau kutufollow, subscribe pia kwa zingine kama hizi hapa nyingi za kuja. Oya, until next time, catch you on the next one.
Usisahau kusubscribe at Bongo 365.